Chamgei chitab Kalenjin, amang'u ale imi komie en ui tugul ole imi en betutab rani chitab Kalenjin en tetutiet noton nebo Netesetai en segment noton nebo Talent Central ketinye tienindet Damin koyob komosta noton nebo Baringo County. Kakonyo inendet koyob komosta noton nebo Baringo sikomuch koborwech talent, koborwech ole kikonamda ng'alekab tiendo ako ole kikoit kora en music industry. So en betutab rani chitab Kalenjin meutyen kora itunen en tetutiet no, itunen en Kass TV ak iwachen tetutietab Nenetesetai simuch ikerchigei tuguk chechang chetesetai kong'eten en Talent Central ak what's trending. Ako en chitab Kalenjin Damin in 254 ko chito newendi kora komwoech in maisha, history nenyin, kit nekikobun. Biikab Kalenjin among'u ale most of the musicians kotam kobwone konyo ko expose talent nenywan, they share their stories ako kora mautyen awekwok kongoi en support nekirokochi tienikyok. Tienik tugul chekikobwa studio wamekuja wakaji-explain ko kirokochi icheket support. Alechok chitab Kalenjin, biikab Kalenjin ongetestai kesupportengei kounoto ak awekchi kongoi. En betutab rani chitab Kalenjin ko totom iker pichait nekokebir ak Damin 254 anan ko Damin, imuch chitab Kalenjin itokyigei komosta noton nebo Facebook fan page nenyon nebo Nenetesetai simuch inyorchigei interview noton netesetai anan iwachen Kass TV koyob komosta newechenech en ole miten chitab Kalenjin. Kitesetai ngunon ak interview ako en nenoib boroini atach en Damin koyob komosta nebo studio. Karibu sana Damin.
Okay, asante.
Okay. Aya, mwawech anyun nguni wany tos Damin ko ng'o? Ngele watu wengi huko home wanasikia Damin ko chito anaimba sana, kuna content mzuri mzuri, hata kuna songs mingi nimesikia. You are a very nice artist by the way. So amache imwochi biikab Kalenjin kole wany tos Damin ko ng'o, iyobu ano, kaa ko ano, kit neu non.
Okay. Kwanza nataka kushukuru kwa kunikaribisha. Majina yangu rasmi ni Damian Kipkoech Kipchumba.
Wow.
Damin ni jina ya kimuziki tu. So actually nyumbani ni Baringo.
Yeah.
So it's Baringo North, no, Baringo South, Central.
Central.
So upande sa side za Ng'enmoi.
Ng'enmoi, okay.
Okay, na hii ni town ni Kabarnet town.
Okay, so Damin, ndo amache ngunon awe komosta noton nebo Ng'etmoi umesema hivyo. Awendi atebe kap ng'o sikimutan akoi kombot Damin?
Okay, family name ko Kapturio.
Kapturio.
Kapturio ko a family name, but babangu mzazi ko ngimeiteb actually ka ole kaa ko Kap Charles. My mom ko Anna Komen ako a retired primary teacher.
Oh, wow.
Okay. So okay, sasa ngiitu Ng'enmoi itebe kityo Kapturio utaonyeshwa.
Kararan.
But the family name that's the entire family name, but Kap Charles ndio home place.
Okay. Kongoi missing Damin. Most of the Kalenjin artists ko inyoruge wanajiita star, wanajiita nini. Yani wany tos kibwat ne sikurenge Damin?
Kimziki kwangu ko music ni kitu huwezi predict, huwezi predict ati. So niliamua tu kuwa official, kuwa tu kama ni Damian nda twist tu kidogo. But actually nilikuwa nimejiita Damian juu sijaona wasanii wengi, sijapata msanii anaitwa Damian actually kwa Kikalenjin.
Ulikuwa unataka ikuwe unique.
Ilikuwa unique.
Okay.
But hadi nikajiita Damin iko na story, iko na story behind it, but ilikuwa Damian.
Okay.
Mi sijaongeza star, sijaongeza 254. Juu sikuwa nataka ni copy na watu wengi ama wasanii wengi. Juu actually unapata watu wengine wanajiita something 254.
So ndio Isilete confusion Madin, I know that kuna watu wengi wanakuitanga 254, kuna wengine wanakuita official.
star.
Waambie wote ni gani sasa ndio unaitumia kwa hizo social media accounts zote ndio waweze kujua sasa huu ndio Damin nani, huu ni Damin mwingine. Kama ni Damin official, Damin 254 ama Damin Play. Yeah.
Kwanza kitambo kama sijaanza music rasmi ko kiakurege Dami Boy.
Okay.
From the word Damin, Damian nikajiita Dami Boy. Ko kiama twist tu kidogo Dami Boy kwa sababu kiagere kurege chechang boy, Dami Boy nini, nikaona hadi niite hiyo Dami Boy. But sijaitoa. Inakuanga nickname yangu.
Okay.
Ukipata hapo ukienda kwa YouTube yangu, unapata Damin Hiyo ndio my real name.
Okay.
Every platform yangu, IG, ukiwa TikTok ni Daminne. Daminne ni DAMINNE.
Okay.
DAMINNE.
Okay.
But hapo ukapata nickname hata kwa music, kwa ngoma zingine unapata nimesema Dami Boy.
Okay.
Dami Boy, na kuna kwanga nickname tena ingine inajiita Nyuki. So Nyuki ni clan.
Okay, Nyuki ni clan. Okay, that's your clan.
Ni clan, that's my clan.
Okay.
Na nikaweka Nyuki.
Kararan. Sawa sawa. Kakekas ngunon the story about ikiit kotikurche ikurengei Daminne. Is there any other story sikai kobit the name Daminne itself ama ni hiyo tu venye ilikuwa?
Okay, at first music sijaanza juzi ama jana.
Yeah. Okay.
Muziki nilianza kitambo. Nikiwa high school kwanza nilikuwa napenda music sana.
Okay.
But sikuwa najua music ni process ndio kuwa msanii. Unajua kuna wengine wanaitwa msanii kwa sababu maybe kuna madredi, amefaa anafanana na msanii, anaitwa msanii.
Yeah.
Unapata msanii mwenye anatambulika, unasikia ameitwa show mahali.
Yeah, sure.
Sio rahisi.
Sio rahisi. Yeah.
So at first nilikuwa napenda music nikiwa high school, nilikuwa napenda music hata hadi nikafanywa nikaombanga, okay, wali recognize, nikaomba entertainment counselor. Actually nikiwa form 2 nikapata council entertainment counselor, but vice form 3 nikawa main counselor at the old school. Na watu walikuwa wananipenda sana. Wanafunzi walikuwa wanapenda, hata nilikuwa nafanya ma freestyle, but hata nilikuwa napendanga nyimbo za msanii mmoja. Hata time kina Baha, kina Willy Paul walikuwa hapo. Walikuwa wanasikika vizuri, walikuwa wanatamba. Sasa nilikuwa napenda manyimbo zao. Walikuwa wanachapanga freestyle.
Okay.
Vinoma sana.
Yeah.
Hata chini yenyewe nikaanza kuitwa, oh, msanii, hiyo msanii ikakuja na nikapenda.
Yeah.
After high school ndio nikaanza sasa maisha ya music vizuri.
Yeah.
But wakati niliingia kwa industry nikapata, oh, kumbe huku unafaa kuwa na do ndio kwa wewe unafanya video, wewe unafanya audio.
Yeah.
Ikawa ni shida kidogo kwa sababu kikwetu hawangeweza kunisupport.
Okay.
Music nayo ni expensive, hata wasanii wengi wanajua.
Yeah, sure.
Ai, sasa juu nilikuwa na hiyo nini ya kufanya music, songwriting nilikuwa nafanya vizuri. Nikaandika nyimbo, nikaandika, but nilikuwa najiuliza ni lini nitaanza kurecord.
Yeah, sure.
But nikaanza kukutana na wasanii hapo. Actually after high school nilikuja Nairobi. Kumbe hata nimeruka nilikuja Nairobi. Na kukuja Nairobi nilikuwa nakuja kutafuta maisha ya kimuziki. But kwa sababu mimi nilifanya
Ile unakuja tu kuhustle ukitafuta tu maisha unataka tu prosper.
prosper na music.
Yeah, sure.
Juu mimi nimeimba bongo, hata idea yangu ilikuwa kuimba bongo actually.
Okay.
So huko nyumbani singe make it. Unajua Rift Valley kusema unaimba bongo, wengi wao hata understand. Hata kusapotiwa ilikuwa ngumu. Sasa ikabidi nimetoka pale nikakuja Nairobi.
Okay.
So kuja Nairobi maisha kufika Nairobi, actually kufika Nairobi.
Yeah.
Sikuwa na anybody, sina relative Nairobi, sina, but nilikuwa under 19 na sikuwa na ID.
Okay.
Hata kuachiliwa ni shida.
Yenyewe ni yeah.
Kulipa nyumba ni shida. Kutoka home kukuja Nairobi nilikuwa nimekosana kwanza na wazazi. Juu nilikuwa mdogo na nilikuwa na force issues kukuja Nairobi. Kukuja Nairobi nilikuwa natafuta msanii mmoja anaitwa Bahati Kenya.
Yeah.
So akili yangu ilikuwa inaniambia ukifika Nairobi utapata mali maybe ni signpost imeandikwa EMB. Tulikuwa tunajua Bahati alikuwa na EMB studio. Hata time alikuwa amefungua EMB. Sasa nikadhani ukifika Nairobi utapata EMB studio. Hiyo ni signpost.
Yeah. Yeah.
Sasa hapo EMB iko hapo.
Yeah.
Unaingia unakutana na Bahati na unakutana na wasanii wengi. Hiyo ndio nilikuwa nafikiria. Lakini mambo ilikuja ikanikauka juu wakati nilikuja nilishukishwa Afya Center.
Okay. So hiyo ilikuwa first time yako sasa you are new to Nairobi.
Late time. That was my first day nikiingia Nairobi.
Yeah.
Nilikuwa na katululu simu kadogo. Kushuka Afya Center ilikuwa kitu saa 2 usiku.
Yeah.
Nimechelewa. Hata wenyewe unajua kwanza Kabarnet hadi Nairobi hiyo inachukua almost 6 hours na nilikuja late. So kushuka Nairobi ilikuwa 8 saa 2 usiku.
Yeah.
Nairobi imewaka taa kila mahali. Magari zinateremka juu chini.
Haujui mahali.
Sijui hata north south ni wapi. Hata nikielezwa home ni wapi sijui. My friend, na sina hata mtu wa kuconnect ama kuni receive ama nini. Nikauliza hapo, nimetoka hapo nikauliza, nani anajua EMB? Wakamuuliza hata mzee hapo, nikamuuliza EMB studio iko wapi?
Yeah.
Hey, akawa ananiangalia EMB, anarudia mara mingi EMB, nikaona ako confused hata hajui ni wapi. Nikamuuliza, okay, studio ya Bahati.
Aha.
Bahati, Bahati mmoja, Bahati. Hatujui.
Okay.
Mtu wa pili, wa tatu. Yani mambo ikanikauka kabisa. Watu hawajui EMB ni wapi. Wanasikizanga tu Bahati kama vile mimi nasikizanga.
So ulifanya nini sasa baada ya sasa umekuwa stranded, hujui mahali pa place ya kwenda? Ni nini sasa ulifanya thereafter? Juu sasa unaweza pata wewe you are still new to Nairobi. Na sasa wewe mwenyewe unaona ungepotea, ungefanya ni nini ulifanya baada ya hiyo?
Okay, kwa mfuko yangu nilikuwa na do. Nilikuwa na 5K.
Aha.
Na nilikuwa na simu kadi. Okay, nilikuwa na 2000 kwa simu. Actually ilikuwa 3000 kwa simu. Alafu 2000 cash.
Okay.
Nikaingia, nikatafuta place pa kukula.
Aha.
Hoteli, nikapata hoteli hapo along Tom Mboya.
Aha.
Kwa harakati yangu ya kutembea kupotea potea usiku nikapata hapo Tom Mboya, nikapata hoteli.
Mhm.
Nikaingia kama tuka kawaida kama clan, nikaitisha food. Food nimeitisha ni for so. Hey, first time nikilipa pesa more than 2000, 200 shilling. After kukula nimekushiba nikatoka. Nikatoka kitu saa 3:30 huko.
Aha.
Sijui sasa pa kwenda.
Yeah.
Nikaanza sasa kufikiria place ndalala. Nikateremka, kumbe nimekuja hii side ya TT side ya Moi Avenue.
Aha.
Niko harakati zangu za kupotea potea, tunapitana na watu.
Aha.
Sitaki kuonyesha nimepotea ama niko nimestuka nini.
Yeah, sure.
Kitu saa 4 hapo hivi nikajipata hapo, nimeona hii building ya KICC.
Aha.
Ai, kwanza nikafurahi, kuna kufurahi na kuna ile kustuka bado sio.
Yeah, sure.
Nikafurahi, hii niko Nairobi sasa. Hii ndio naonanga kwa TV.
Uh-huh.
TV sasa ni KICC. Nikakaa hapo nimefurahi naangalia, but at the back of my mind sijui pa kwenda.
Yeah.
Kulikuwa na, kuna hizi, ukiwa kitambo kulikuwa na makiketi ya kukaa hapo 2019.
Yeah, sure.
That was 2019.
Uh-huh.
Kulikuwa na viketi December. Kulikuwa na hiyo viketi za kukaa along the street.
Mhm.
Nikacheka hapo, nimechoka, all the way nimetoka huko mbali, nimechoka.
Mhm.
Nikakaa chini, usingizi kakuja, nikajipata nimelala. Na nilikuwa na baki, nilikuwa na ile baki ya King Collection.
Mhm. Yeah. Uh-huh.
Nikatoa jaketi yangu hapo ndani, nikachekelea, nikalala.
Uh-huh.
Usingizi ikanipeleka, nikaamka kitu saa 5 hivi, saa 5:30.
Uh-huh.
Kuamka, nimefungua tu macho siamka. Hiyo tu kwa tu kwa nilikuwa nani nilikuwa on.
Yeah. Mhm.
Asa kuna wasi kuja akapita na wakarudi. Wasi wawili wamevaa nini ya black.
Yeah.
Kitu ikaniambia wasi ni wakora ama hao sisi wazuri. Mmoja anasema hai jamaa kwa macho. Oh nini? Sasa mimi nasikiza tu. Nikaamka ndio. Nikaanza kustuka wasi wasinifanye mambo, nikaamka nikakaa chini.
Mhm.
Akaona wako sababu wakaenda.
Yeah.
Wakaenda kabisa wakaenda. Kidogo kidogo makara watatu wakakuja. Mmoja akaniuliza, mambo kijana, wewe poa sana.
Yes.
Unaitwa nani? Nikamwambia, unafanya nini huku?
Uh-huh.
Umeambiwa hufai kutembea huku. Unatembea nini usiku Nairobi nini? Nikamuuliza mimi na kuna mtu, nikastuka stuka kidogo, but nikamwambia mimi niko na mtu na mngoja, actually nimepotea but amenisimia simu ama
Uh-huh. Mhm. Mhm. So ulipata usaidizi kutoka kwa after kuexplain?
hakuna.
Uh-huh.
Ase kaniambia, wakaniharass vizuri sivaa bifaa, waliniharass sana, wakaniambia sasa unafanya nini sasa usiku? Wewe ni mwizi.
Uh-huh.
Mmoja akataka kunikonga, nikaruka hivi, kuruka wallet yangu ikaanguka. Na wallet nilikuwa nimebakisha almost 1500.
Uh-huh.
Nimekwambia nimekula. Kutaka kurudi kuchukua.
Mm.
Mzee akajaribu kunipiga teke, nikaruka.
Uh-huh.
Miss. Nikaona siwezi rudi.
Uh-huh.
Nikaenda.
Uh-huh.
Nikamwachia wallet na 1500.
Uh-huh.
Walai ni makarao.
Uh-huh. So, uh-huh.
Mmoja alikuwa na accent ya Kikalenjin. Nikasikia vizuri ni Mkale.
Uh-huh.
Hadi nikamwongelesha akaruka, akanyamazia.
Uh-huh. Mm.
Hivyo nikaenda.
Uh-huh.
Nikabaki na 2000 kwa simu, 3000 kwa simu.
Uh-huh.
Kufukuzwa nilikuja nikateremka na hii side.
Uh-huh.
Nikajipata hii along highway.
Okay.
Opposite ilikuwa Uhuru Park.
Uh-huh.
Sikuwa najua hadi ni Uhuru Park, sikuwa najua.
Uh-huh.
Nikaingia hapo nikapata huko kumekaa cool kidogo. Ni silent.
Uh-huh.
Kulikuwa na maua maua, nikaona nikichekelea hapa.
So in short, baada ya hiyo yote kuliendaje, like after sasa kutolewa huko pesa imeenda, ulienda hapo aje sasa?
Kuingia Uhuru Park nilikutana na makara na machokora hapo wengine hapo.
Mhm.
Na ikaanza kunyesha, ika driven hivi kidogo, inaenda saa 6.
Mhm.
Sasa akasema nataka kunisaidia. Sasa singekuwa na kiburi juu nilikuwa naona ni watu wengi, walikuwa machokora almost watatu hivi, walikuwa wanne actually, na ni wakubwa kwangu. Ikabidi tu nimesikiza hao. Wakanipeleka tukalala na wao.
Ukiwa na simu ama simu bado ilikuwa ime?
Niko na simu, niko na bag yangu.
Aha. Aha.
Tukalala kwa mtaro ukitoka nje hapa ile.
Aha.
Before uingie Uhuru Park.
Aha.
Kunakuanga na culvert kubwa.
Aha.
Huko ndani machokora wanalalanga. Hadi saa hii niko sure hapa. Lakini sijui kama walitolea, lakini walikuwanga hapo.
Aha.
Nikaingia. Kuingia hapo walikuwa wengi.
Aha.
Tena wamejipaka vitu ya black, nyeusi nyeusi.
Aha.
Nilikuwa nastuka lakini sitaki kuonyesha nastuka.
Yeah.
Nikaingizwa huko ndani, nikamwambia bro, tutakusaidia hapa. Sasa wanaongea na ile accent, ile nini zao za Kinairobi.
Aha.
Mimi hata kuongea Kiswahili ilikuwa shida.
Ilikuwa shida, pole sana.
Ai, sasa nikarespond tu vile wanaongea, nikafuatilia. After hapo sasa wakasema, bro, sasa umetutembelea, uko na nini kwa bag? Unajua sasa wanaongea wakifanya actions, si ati wanaongea wakikusema, wanangoja ufungue bag.
Aha.
Wanaongea unajua sasa ni makara, unajua machokora vile wanaongeanga.
Unajua, yeah.
Wanaongea wakifanya kitu.
Aha.
Wakafungua bag, wakatoa Masai sheet.
Aha.
Mwingine akatoa simu.
Aha.
Nilinyamasia juu wasemanga don't fight a losing battle. Kila kitu ilienda. Katikati ya mtoni, hiyo culvert kuna maji mingi ilikuwa inateremka. Nilikuwa mimi imenyesha, maji ilikuwa mingi. Ng'ambo ile kuna machokora wengine. Wa ng'ambo ile wanaruka, wengine wanaruka kwa maji. Sasa usiku, sasa mimi nimenyamasia, nimekaa chini nashindwa nitafanya nini. Kila kitu nimechukuliwa. Nimebaki tu na bag, na hata bag hakuna kitu ndani. Na manguo niko nazo. Usiku mtoi mwingine akalala hapo. No, kitu niliachiwa ni Masai sheet nilikuwa nimejifunika.
Aha.
Usiku kitu saa 6, saa 7, kitu saa 7, saa 9 huko. Ng'ambo ile kulikuwa na chokora, mdemi, bado ni demdem. Alikuwa na mtoto, mtoto mdogo. Mtoto akalia. Akalia juu ya baridi, sijui ni umbu ama nini. Umbu ilikuwa mingi nakula.
Aha.
Sasa ni mimi na ile roho ya utu nikavuka ng'ambo ile.
Aha. Aha.
Nikatoa Masai sheet nikampea. Juu hana kitu, amejitoa kila kitu, amemfunika mtoto.
Enye.
Nikamfunika na mtoto.
Aha.
Ama chokora wote walikuwa rada wananiangalia.
Aha.
Sasa wengine wakaanza kufeel it. Huyu jamaa si mtu mbaya.
Aha. Aha.
Ako na roho ya utu na maybe amepotea, amefanya nini.
Aha.
Sielewi walifikiria aje.
Aha.
Wakanirudishia viatu kwanza.
Aha.
Kisha nikarudishiwa manguo zingine.
Yeah.
Lakini kwa sababu mimi nimetoka kwa maisha hapo ile ya kuvaa vizuri, kuvaa vitu safi safi.
Aha.
Hizo manguo ilikuwa chafuliwa. Sema yako hizo vitu zao dark dark, hizo nyeusi nyeusi.
Yeah.
Nikaambia tu kila msee, kama ulikuwa umechukua hii, kama ulikuwa umechukua kiatu ama nini, wewe tu kaa nazo.
Aha.
Mimi tunataka tuko kaa safe, mnichunge nikae vizuri.
Aha.
Ikiwa sawa, nitawaambia asante na nitatoka nitaenda.
Enyewe.
Wakanipea place pa kulala, nikachungwa vizuri nikalala. Asubuhi nikaamka, sina pa kwenda.
Aha.
Tukatoka tukaota jua.
Okay. Ngunon kai explain the story na yani it was a very sad story by the umepitia mingi. Amun en time ngunon amache story explain kora in kit nekimuch kotestai baadaye after hiyo. So ngunon ina umesema baada ya kutoka home college ne your parents nguni sasa unajua umetoka Nairobi, what kile chini your mom or your dad?
Actually mlikuwa amenisupport sana kwa music, hata kukuja kutoka home kukuja ni my dad.
Okay.
Nimekwambia home ni watu wa kanisa. Mi mind yangu ilikuwa nafikiria kuimba secular. Hata manyimbo mingi nilikuwa nimeziandika ni secular, but my first song nilikuja nikaandika after kupitia mshida yote Nairobi, ilikuwa testimony song.
Okay. So mwawech anyun nguni wany tos ngoma ainon nikiyai ni itrenden, ni song gani yenye sasa we mwenyewe ilikuleta wakajua sasa huyu ni msanii mwenye ako sawa kabisa na anaweza tusaidia, anaweza tu boost kimziki na anaweza ipeleka music industry ifike level nyingine?
Okay. By the way, umeuliza swali ni yani kalia ngumu kidogo but ni mzuri. Nyimbo ya kwanza ilifanya nikatrend ama nikajulikana kimziki ni cover song. Cover yenyewe nimefanya na Cheryl Gabriela.
Ehe. Cheryl moja Gabriel.
Cheryl Gabriela.
Ehe.
Cheryl hata time hakuwa ametrend. Mimi nilijuana na Cheryl kama hajatrend. Nilikuwa napita on YouTube. Mi sasa msanii si unajua unapita unasikiza vibe, unasikiza mabeats, nikakutana na Cheryl account yake.
Aha. Aha.
Huyu dem alikuwa anapiganga ma freestyle. Hata si ma freestyle, alikuwa anafanya macover mingi.
Okay.
Cover, cover, cover. Sijui alikuwa anafanya.
Aha.
Nikamtafuta dem, nikatafuta IG nikapata.
Mhm.
Nikam-DM.
Mhm.
Nikamuuliza mimi niko na project na ninafanya under, hata sasa nilikuwa shaingia EMB.
Okay.
Nafanya under EMB na mimi ningetaka kufanya song moja na wewe, naona uko sawa kwa macover, kufanya cover.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Sijui kama unaweza kuwa free ama unaweza sema ache nikitisha tukuje tufanye cover moja hii latest ya Bahati na Diana.
Yeah. Aha. Mhm. Mhm.
Akaitikia akasema ako sawa.
Wow. Hiyo ndio mzuri. So kotomo ketestai Damiann koron ara chamwon koron en imwowech koron kole wany tos kiipten ano in that song, ak ikonech a freestyle kidogo in nini tienwech kidogo at least watu wasikie vile hiyo ngoma ilienda na vile ilikufanya utrend.
Okay.
Mhm.
Song yenye tulifanya cover na Cheryl ni song inajiita Sweet Love ya Bahati Kenya.
Yeah. A Sweet Love, okay. Okay.
Actually ngoma yenyewe ilifanya vizuri, the real song ilifanya vizuri, iko na more than 4 million views.
Okay.
At that time ilikuwa ina trend.
Mhm.
So tukafanya cover na
Mhm. Unaweza tuimbia tu kidogo tu.
okay, the song inaitwa Sweet Love na inaanza hivi.
Mhm. Mm.
The chorus of it inasema sweet sweet love, you're my sweet sweet love, you're my sweet sweet love, you're my.
Mhm.
So vile nilianza na hii ngoma, nilichange it actually kufanya hii song, sikuwa nataka tufanye the main thing kwa sababu ilikuwa na EMB na Budosi yenyewe ni EMB.
Mhm. Okay.
So nika change the song.
Okay.
Okay, usikiza nyimbo yenyewe iko twisted.
Aha.
So mimi nikakuja nikaanza direct ya kusema nilianza nayo but actually
Acha tu utatu explain tu after some time. Juu ya time. Aha, kongoi missing chitab Kalenjin, kitinye ra tienindet en studio na leo ametuexplainia life nikikobun o kikobun inendet challenges chechang. Kakomwa inendet kole kingotar sukul konyo komosta noto nebo Nairobi konyo koset sikomuch konyor chito nekochin support en muziki, lakini kibun challenges kingoit Nairobi kou ye kakas chitab Kalenjin ko kobun shida tugul chekako explainen ako okere inendet kole very ready, amekuja hapa studio, mokyingei toretet kora sikomuch kora komove to the next level in music. So chitab Kalenjin, kotomo ketestai ak ketar in interview ak in tienindenyon en studio, asome koron ochomwon asoman comments chekaomuch oyoku en komosta noto nebo comment section en komosta noto nebo Facebook. Ako kongoi missing chitab Kalenjin en chito age tugul neyoku tebutienywan konyo Facebook fan page nenyon nebo Nenetesetai Kalenjin. Testai iyoku sikemuch keteben tienindet komamanda en studio. Kiwendi keappreciateni en support age tugul newendi kobitu sikemuch ketoret ak keboosten tienindet sikoloit en ng'alekab muziki. So ngunon kebendi ketesetai ak maswali chekamuch koyok mafans. Ako chitab Kalenjin, asante sana kwa kutufollow. Kale Geoffrey Koyop Bet, watching live from Kebeneti Kipkelion. Tebe kole wany tos challenges ainon chebunu en muziki?
Okay.
Mm.
Music kando na kufanya recording na mavideo hiyo yote inataka do.
Mhm. Mhm. Mhm.
Challenge mingi haswa kwa mimi nilikuja nikafanya hiyo si nyimbo na ikafanya vizuri.
Mhm. Mhm.
Kama msanii, unajua ukiwa msanii unapenda ukipatana na msanii celeb unataka kupika, kushoot picha ama
Mhm. Mhm.
hivyo.
Mhm.
So challenge nimekuwa nayo challenge mingi kando na financially na nini.
Mhm. Mhm.
Wakati nimeanza kujiposta kama msanii, kupost na wasanii wakubwa wakubwa,
Mhm.
wengi walinicharge vibaya, wengi wakawa wananicharge na vitu yenye si mzuri mzuri.
Aha.
So kuna watu wananisupport, kuna wengine wanasema oh, siku hizi umejulikana, oh, siku hizi unapiga picha na maceleb kubwa kubwa, unatembea na watu wakubwa kubwa.
Okay. Yeah. Mhm. Okay. Mhm.
Ai, sasa watu wakanicharge vibaya, wakasema oh, wengine wananiambia uliingia Illuminati, wengine wanaanza kusema oh, nimeringa siku hizi, ati baada ya kujulikana hata hutaki kutambua wasee.
Mhm. Aha. Aha.
Lakini sasa mimi mwenyewe sijakuwa na hiyo attitude ama
Mhm. Aha.
hiyo ndio challenge kubwa ili challenge sana ni ya kusema niliingia Illuminati. And the main thing walisema niliingia Illuminati ni baada ya kushoot nyimbo EMB, kurecord song zangu EMB na hata kupost nikiwa na watu wakubwa kubwa and EMB studio.
Mhm. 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 Okay, pole sana.
So uko
So ni nini unaweza waambia sasa wale watu wenye wako, yani mafans wako na wale upcoming tena? Unajua wewe kama upcoming kuna ile shida umesema unapitia, Kuna watu wengi sana wanapitia shida kama yenye umesema. Ni nini sasa haswa unaweza waambia ili siku nyingine waweze kuona na waione kama msanii mtu akianza kuimba tu waone tu kama ni kitu kizuri kuimba na si kibaya?
Okay, kuimba si kitu mbaya.
Yeah.
Ni ile tu wewe mwenyewe umeamua unaimba. Unajua watu wengi siku hizi wanaimba music kama riziki. Okay, kuna watu wengine wakisema, okay, kuna wasanii wengi umewaona walikuwa wanaimba gospel na right now wanafanya secular. Ukiwaulizia wengine watasema, oh, nilichange kwa sababu music siku hizi gospel huenda ilipi, oh, gospel hakuna support. Juu wasanii wengi wa gospel shati hawana support. Wako na support ni ile support sasa, maybe hiyo support za show ama nini, kwa sababu unapata sasa secular unapata anaenda show tamasha ama show ameenda kuiva. Sasa ni ngumu kuita gospel artist.
Yenyewe.
Unaona?
Juu ya hiyo story kuna Mary B from Kabarnet anauliza, je, umewahi karibishwa show yeyote?
Show, okay, show nimeenda, but before nikuje niende show nilikuwa under management. Na kuwa under management ni vigumu sana, nifunguza kwanza show zenyewe unafaa ku unatafuta, hata si kutafutiwa. Ukipata show unafaa kuinform management ama kupea ruhusa.
Aha. Aha.
At that time nilikuwa under management na sikuwa nafanya any show.
Okay.
But after kutoka kwa management kuja nikafanya show moja huko nyumbani Kabarnet. That's my first show nilifanya na nilifanya vizuri. Nilifanya vizuri sana.
Wow.
Actually hata wakati nilitoka stage niliacha watu wakipiga kelele sana.
Wow. So sahii unaona aje mtu akiwa na manager na mtu akikosa manager? Je, tos ikere kuwa ni kararan itinye chito manager ama ni vizuri ukijisimamia?
Kuwa na management sio mbaya.
Aha.
Inategemea ni management gani.
Okay.
Unaweza kuwa na manager anakufanyia vizuri, mambo na mashow anakutafutia vizuri. Hizo zote kitu za hizo kazi zote za management. Ila kuna management zingine mwenyewe unaona kama unanyanyasika kwa sababu unapata vitu zingine ina rely kwa wewe msanii.
Okay.
Unajua kuwa na management unapata income haitakuwa kwako peke yako msanii.
Oh, yenyewe.
Unaona?
Yeah.
Sa mi siwezi sema management ni mbaya.
Okay.
Ila inategemea utaangukia kwa watu wa gani ama watu hivyo.
Okay. Okay.
Si watu wote wanafanana.
Sawa sawa. Aha, Kateba kale hi Kevo, ni Cherotich Meli, I'm watching you from Narok South. Amesema wasanii wengi wana complain kuwa ni ngumu sana kupewa chance kama upcoming. Ukienda shows wengine wao wanapewa like shows yenye yani wanapewa tu time kidogo wa perform, na ilhali wao walikuwa wanataka kupewa ile time kubwa at least wajionyeshe. Je, wewe mwenyewe unaona aje?
Hapo asante kwa hiyo swali. Juu hiyo ndio challenge nyingine kwa wasanii wengi. Aswa kwa ile unaona wakiitisha show, hata waseme kuna show mahali, alafu wasanii wameitwa. Upate hiyo show ni free kuingia stage. Walai unapata wasanii upcoming wamejaa. Sasa unapata wasanii ni wengi upcoming na wanataka kusapotiwa wote. Na naye time ni minimal. Aya, wasanii wengine wanaimba tu kujua wanaimbanga. Hawana hiyo content, hawana hiyo vibe, hawana sweetness kwa hiyo ngoma. Unajua wasanii ngoma mingi, kama ukitaka ngoma yako isikizwe, ukuwa umeweka creativity ndani, iko na beat kali, iko na vibe, iko na vitu mingi, yani iko na ile utamu yake.
Ehe, yenyewe. Aha. Okay.
Hata ukianzisha tu peke yake unapata fans washapiga kelele.
Aha.
Alafu performing yako vile una perform, vile unajipeleka kama msanii. Okay. Time inachangiwa sana na hiyo vile unajipeleka kama msanii na hizo nyimbo zako.
Okay.
So shida yenye tuko nayo mingi ni wasanii tuko wengi na wengi tungetaka tusikizwe, lakini bado wako chini, hawajasikika.
Aha. Aha. So ombi lako ni gani? Tos yani itinye yani isome in biik cheu ngunon event organizers. Kuna wale Musicians wenye wame nini wame make sana kwa music industry, tos itinye ng'olion ne koityi icheket amun non inyoru musicians chekikoba barak, unajua wewe mwenyewe kama msanii mwenye ako chini unaweza waambia nini? Alafu ya kwanza ni ile ya event organizers, ukiendanga event sasa ni nini sasa, ni swali gani ama ombi gani unaweza wapa ili next time wa favor upcoming ama wa favor au wengine ama wa mix wote?
Okay. Okay, hii ni swali ningetaka sana kujibu hii. That's why nataka kusema one on one juu najua ni ma MC wengi wana watch na wengi wao tumekuwa tukijaribu kuwafikia ni vigumu. Hapa nje kando na wasanii mnawatambua, kuna wasanii wengi wanatambulika kama kina Kilel, kina ana wasanii wazuri wanafanya vizuri. Hata mimi ningekuwa na event siwezi kataa kumwalika kama ni Samkista, kama ni Tsunami. Hawa wasanii wanafanya ngoma safi safi. Okay, the main thing ni si ama MC so, wakiitisha, wakifanya hiyo show, of course at the end of the show kuna ile kakitu wanapata, si ndio?
Yeah.
Na wapea tu a free advice. Hao wasanii unawajua, wale wakubwa wakubwa unawaitanga show, hao wenye wanawajua, wanajua kwa playlist, kwa nini kwa list yao. Wasanii tu kweli wanafanya kazi mzuri, na hiyo siku wataripoti, watakufanyia kazi poa na utapata riziki. Lakini unafaa kuonesha hao wasanii wadogo wadogo wengine. Hapa nje kuna wasanii wadogo wenye wanachapa ngoma vizuri, wenye wakiitishwa show wanaweza fanya vizuri, hata wanakuchazia watu kwa hiyo hall.
Enyewe. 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 Enyewe.
Ni ile tu hawajapewa time ya kuji expose hata kunini kazi yake.
Aha. Enyewe.
So wanafaa tu kunature hao wasanii kwa sababu hao ndio watakuja kuwasaidia tena kesho.
Yeah, sure.
Wanapata club fulani imeita huyu msanii, club fulani wameita. Isikuwe tu ni wale wasanii wa kawaida. Ati kama ni Carnival unapata tu ni wale wasanii kwa list.
Enyewe.
Quiver ni wale wasanii tu wanakujanga.
Yes.
Tafuta hata wasanii wadogo, wasanii wenye wanaanza kugrow, hata waneja.
Aha.
At the end of the day, at the end of the year umesupport wasanii wenye wako wanajulikana.
Sure.
Si ndio? Sasa hiyo ndio kitu naomba.
Esther
So kama sijamalizia, ningeomba tu kwa wale MC wote wanaletanga wasanii ama wanasupporting wasanii, wanapeanga platforms. Please, ikiwa kuna show mahali, hii ni request, nawaambia tu, ikiwa kuna show mahali kama ni Quiver ama ni tamasha ama ni wapi, at least before wasanii hata wafike, so watu wanachanga stage, wasanii wanachanga kwa hall. At least hata ukuwe na msanii yule upcoming mmoja unajua, ushasikiza kazi yake, mwambie aingie kwa stage, a perform 1 2.
Enyewe. Aha.
Si lazima alipwe. Yeye anataka kesho ajulikane, kesho aanze kuitwa na kulipwa hata kama ni 2000, 3000, 10,000, ata grow.
Enyewe.
Na at the end of it atakuwa analipwa pesa mzuri.
Enyewe.
Na mmoja atakuwa walai utakuwa umemtoa mbali na atakuwa atakurecognize for good.
Sure.
So mi naomba tu hata kama ni carnival, before wasanii waingie kwa stage, pay chance kama ni wasanii wawili ama mmoja ule upcoming, apike show yake, aonyeshe kazi yake.
Enyewe. Yeah.
Utastukia tu ako na hit moja kali noma sana.
Yeah, sure.
Kesho unasikia unaitwa Quiver. Nataka ule msanii, ule mmoja ule alianza.
Ehe.
Hakuwa umemlipa, lakini hiyo siku utampea hata kama ni 10,000.
Enyewe.
Utakuwa umemsupport.
Sawa sawa. Aha, Esther Bonei en Kapsabet kale tos tinye tienindet YouTube channel, Facebook ak TikTok?
Yeah, platform zote mi niko nazo.
Okay.
Kuanzia TikTok naitwa Daminne, sija change.
Okay. Aha.
Zote ni Daminne, DAMINNE. Ukiwa Facebook ni Daminne, IG Daminne, TikTok zote.
TikTok.
YouTube ni Daminne. Hakuna kitu nimeongeza, hiyo Daminne tu.
Okay. Aha, Brian Wilson, asante, asanteni sana Kass TV kwa kuhost na kupromote musicians. Msalimie sana msanii. Akona song nzuri sana. Ni support gani unaweza taka tukusaidie kama mafans?
Okay, nimesalimika. Okay, mimi tangu nianze kufanya recording, niko na project mingi. Nikafanya recording ya nyimbo ya kwanza ilikuwa cover na ikafanya vizuri. Okay, kuna hii nyimbo yangu moja ya kwanza nimefanya mwenyewe, nimeandika mwenyewe. Inajiita ni ya Kikale actually. Mukanget.
Mukanget.
Mukanget kuna story behind it. It's a real story.
Hebu tienwech kidogo.
Okay, inaanza hivi. Okay, Mukanget niliimba nilitumia Parables. Ilikuwa heartbroken. So chorus inaenda hivi: Kiakwany kimyet kibagenge amana murte, kiakwany kitail muganget amana murte, kumyet ne kienyeji morokwanya nebo Soin, kumyet nebo Kipshongi moromocha nebo Soin.
Sorry.
So the main song about that song ni kwamba ilikuwa heartbroken song, ilikuwa ya kuheartbrokiwa, but nikatumia parable, singesema mtu. Aya, msichana mwenyewe alikuwa anatoka upande za Soin. Huko kwetu kuna Soin, kuna Lowland na kuna Island. So mimi naishi Island. Msichana alikuwa kutoka Lowland na huko Lowland inaitwa Soin.
Oh, okay. Okay.
So sikutaja jina yake. After heartbreak hizo zote za mapenzi, nikaamua kuingia studio, nikatumia Barafols, nikasema sitaki tena nyimbo, sitaki tena ugali ya Kipshongi, yani Soin.
Naelewa. Hiyo song, yeah.
Kikwetu huko Soin watu wa Mosop tunajionanga tumekuwa tumeomoka ama tumefanya nini, tuko sawa.
Okay.
Sasa watu wa Soin tunaona kama ni watu bado wako behind the series.
Okay. Oh, yeah.
Sasa nikatumia ugali ile ya kitambo, kumie ni Kipshongi.
Okay. Okay.
Siku hizi watu wanakula ugali white, si ya kitambo. Sasa nikasema sitaki tena ugali ya Kipshongi. Unaelewa, sijui kama unaelewa hiyo Barafols. Ukisikia hiyo ngoma utaelewa vizuri.
Naelewa sana.
Hiyo nyimbo nataka nimesha shoot, nime release video, nilirecord under Deno Records huko Kericho. Nyimbo imeshutiwa na Galaxy. Nyimbo tamu, iko nyimbo sawa, lakini sijafanya marketing sana but iko sawa.
Juu ya hiyo story, Mercy from Kiptere kole tos kokonech namba chechik tienindet sikemuch kesupporten.
Namba yangu ya support ama kunitafuta ukitaka kuongea one two kujua mimi zaidi ni 0768 00 7895.
7895.
Yes.
Rudia.
0768 00 7895. Yeah.
Okay. Kericho Princess, napenda sana song za Damiann Official. Muulize kama anaweza niimbia ile song waliimba na Sam Kista. Ulifanya collab na Sam Kista?
Yeah, nilifanya collab na Samki. Behind it tena ni is a real story.
Okay.
Hakuna nyimbo nimerekodi ya kufanya nini, nimefanya zote reality.
Yeah.
Ile kitu nimepita kwa maisha. Asante kwa kurecognize hiyo nyimbo. Sijafanya shoot ya video. Tulikuwa tunapanga shoot mwezi wa 10. Tena nyimbo nimetumia Barafols tena. Nimetumia simu aina ya Type C. Na nikasema Chela. Okay, nimetumia chini ya Chela. Nyimbo inaimba hivi. Kiakwang'ane mama Chela nekikochi Chela simet nekergei ak nyonyin. Kicham Mungu mama Chela kokochi Chela simet nekergei ak nanyin. Ako chachait ko Type C. Ako iba network ko 4G. Okay, ni kama nasahau vile zinaenda lakini inaenda hivyo.
Okay.
So it's a nice song. I love it. Tulifanya collab na Samki. Na nafaa kushoot video mwezi wa 10.
Okay.
Yeah.
So part of it ya support yako ni kitu kama video, kitu kama hiyo. Kuomba support ya kushoot video ama
Support challenge niko nayo sasa ni video. Videography imekuwa ikinipea shida kidogo. Juu after kutoka kwa management nilipitia shida mingi tena. Juu wakati nilikuwa kwa management nilikuwa na providiwa vitu mingi.
Okay.
After hapo sasa nikawa na maisha na solve kila kitu, studio nalipa, video nalipa.
Usijali, utapata tu support from the people.
So hapo kwa video nikitaka support, ningepata hata msee angenisupport kwa video ama kwa no, siombi management direct, but kukikuwa na msee angesikiza au kukiwa na mtu asikize kazi yangu akiona naweza fanya vizuri. Actually me myself najua nitafanya kazi poa. Every time naomba Mungu na naambia Mungu every song nitatoa ikuwe ni kali kushinda ile nimerelease. Na ningepata time walai ningekuwa nafanya ngoma safi. Nafanya actually songs nimesiandika naamini ni hit mingi.
Okay.
Sasa nikitaka ningepata support I'll do it good na siwezi angusha.
Okay. Usijali, utapata usaidizi. Aha.
Kongoi mising chitab Kalenjin, among'u ale itesetai isubech ak iwocheni tetutiet noto nebo Talent Central. En betutab rani ketinye tienindet nekikuren Damiann nekakonyorchech, kakorutechech koyob komosta noto nebo studio, kako explainenwech the story nenyin ako kakikas tugul. Chitab Kalenjin, somenyun koityok ongesupporten tienindet amun very ready kora kotestai ak music industry nenyin ak komuch kotoretkei kora kimziki amun mokyingei koek tienindet kabisa newendi konokse ak kowendi kotoreti kora tienik alak in the near future. Tam kelelen nitoret chi akoit tai yun kora komuch kora koron koker biik alak chemi ng'weny inendet ak komuch kosupporten kora. So somenyun chitab Kalenjin ongesupporten ako kiweche kongoi kabisa kama Nenetesetai Show amun Talent Central, under the segment nebo Talent Central en support nekirokochi tienik alak tugul che ngobwa koweche kongoi kabisa, tunashukuru sana. So chitab Kalenjin, ngoimiten ole imiten, any place wherever you're watching us from, kesome keboosten our upcoming musician sikomuch inendet konyorchigei support akomuch ko focusen en ng'alekab music. So chitab Kalenjin, kitesetai ak maswali chemi komosta noto nebo Facebook. Biik chekakoyok maswali chechwak atesetai awendi asomani siketeben tienindet kotesetai tetutiet. So chitab Kalenjin, meker ile kekosan iyoku tebutieng'ung koityi tienindenyon en studio. Iwendi kityo Facebook fan page nenyon nebo Nenetesetai Show ak iteb, miten pichait nekokibir ak tienindet. Imuchi iteb the question, amuchi asoman en yuto ketesetai ak tetutiet. So kitesetai ak maswali choto chekakomuch koyok biik chechang. So chitab Kalenjin, tesetai kityo iyoku pole pole sikemuch kesoman ketesetai. So kale Kipkoech Mutai watching live nikiwa Kilgoris with the members of the GSU. Kale muulize msanii ni nani anamuinspire sana kimziki. Kwani tos ko inspire ng'o kimziki? Unajua most of the musicians, most of the people sikai it ole miten ko miten amune itinye someone nekere.
Sai, okay. Before nianze music, mwenye alikuwa ameniinspire sana ni Bahati Kenya.
Ya Bahati Kenya. Wow.
And that was the main guy alinifanya nikaanza maisha yangu ya music. Kwa mbali.
Ni ya swali tu, yani tos kicham ole tiendo Bahati anan kicham writing style nenyinet?
The main thing nilipenda kwa Bahati ni vile anajituma na kuimba na vile anaput, vile anaweka Five zake zote kwa not even five, sorry.
Effort.
The main thing nilipenda kwa Baha ni venye anaimba na nyimbo zake zote ameziimba na lugha zinaeleweka, ameziweka hiyo intonation ina flow vizuri. And that's why nikawa napenda nyimbo za Baha. Alafu mi napenda nyimbo zenye hazina mbio sana. That's why nikafanya bongo. But wakati nilikuja nikatoka under management, nikaenda home, mtu akaniambia mbona usifanye nyimbo moja ya Kikale? Na nikafikiria kweli naweza ingia na nifanye a Kalenjin song. Hiyo mwezi nikapata heartbreak, nikaheartbreak hiyo. Nikasema bas, nyimbo ya kwanza ya kufanya sababu mwenye alini heartbreak ni Mkale na watu wataelewa vizuri ni Wakalenjin.
Ni hiyo tu. Ehe. Ehe. Ehe.
Nikaingia studio, nikaingia na Deno Records, nikaenda Kericho nikafanya nyimbo hiyo ya Mkanget.
Ehe. Ehe. Okay.
Nikafanya, nikatumia Barapols kuimba hiyo nyimbo.
Aha.
Ndio watu wengi nisikuwe nimemharass mtu ama nikatacha mtu.
Okay. Je, umewahi panga kolabu na msanii mkubwa kama Bahati juu umesema anakuinspire sana kimuziki?
Yeah, collab nimepanga, nimekuwa ningetamani sana kufanya na wasanii wakubwa wakubwa, sio Bahati tu. Ila ningepata collab na Bahati tena. Nashukuru sana kwa sababu itakuwa ni mzuri, itakuwa dreams fulfilled. Yeah.
Okay. Sawa sawa. Kiplangat Senior amesema watching live from Nakuru City. Anauliza je, ni nani ni musician mgani ungetaka kufanya kolabo na yeye kwa Wakalenjin musicians?
Msanii wa Kalenjin ningependa sana kufanya collab. Hata nime request. To hata time yako amefanya collab na wasanii. Kilel.
Kilel.
Kilel Jazz.
Ningetamani sana wala next month nitakuwa na project ya album. Ningetamani kuwa na wao. Lakini before that ningetamani kama ningepata connection ya kufanya collab na nani na Kilel ningesafanya.
Okay.
Walai niko ready na niko very ready. Aya, msanii mwingine mwenye okay, kuna msanii tumefanya collab naye na namtambua sana. Huyu ni msanii namtambua sana kwa industry ya Kalenjin ya Kibenga.
Aha. Yeah. Aha.
Anaitwa Tsunami Baby.
Tsunami Baby.
Tsunami alinipata off guard.
Aha.
Ndio tushafanya collab naye inaitwa Happy New Year.
Aha.
At that time sikuwa na mpango, hata sikuwa najua tutaweza kukutana na Tsunami studio.
Aha.
Nikaenda studio Matrix na tukakutana na huyu msanii.
Aha.
Akasikiza ngoma zangu, akasikiza vile naingia kwa beat, akasikiza beat kwanza, akasikiza project yangu na akapenda. Akaniambia bro, hii project iko inaweza fanya. Akaniambia si tunaweza fanya 1 2. Na hivyo ndio Happy New Year ilitoka. Happy New Year nilikuwa nimeandika hata actually ilikuwa full song.
Okay.
Nilikuwa nimejiambia ni record chorus, nini chorus ya kwanza na no, not stanza ya kwanza na chorus ikuwe tu ni ya TikTok, ilikuwa ya Happy New Year. But ilibidi tumerecord the full song na tulirecord mwisho mwisho 2024. Ilikuwa Happy New Year. Sasa hatukupata tena kufanya video.
Okay. Sasa concerning your story, kuna anaitwa Mkenya Mkale amesema ulipatanaje na Bahati na alikusaidiaje kimziki?
But ningetamani
So unaweza mwambia vile mlipatana naye alafu music yenu ikaendelea.
Okay. Okay. Kusema nilipatikana na Baha, kukutana na Baha ama it's a long process, a very long, yani a sad story about explain it.
Just explain and yani tu ile kidogo tu unaweza juu sasa ni ile tu unataka yani aelewe tu vile mlipatana naye, yeah.
Okay.
Hadi ukaingia EMB Studios.
Okay. Nita cut cut juu it's a long testimony na very sad na singetaka hata kusema. After ile Uhuru Park, story ya Uhuru Park, that whole of that 2020 niliend up kwa streets kama chokora, but nilikuwa na both parents home, nilikuwa na dad na bado niko na mom, but sikuwa nataka kurudi home ama kuambia venye hali yangu iko. Juu nilikuwa najituma nasema no, sitaki kurudi home, sitaki kuwa kama loser. Nikakutana na mtu Msamaria mwema alinisaidia. That was 2021 first.
Ukiwa kwa streets.
Nilikuwa kwa street.
Aha.
Hiyo nimemaliza mwaka.
So ulimaliza mwaka ukiishi kama street child.
Almost tuseme 8 months ama not almost 1 month, 1 year.
Aha. Aha.
Ilikuwa Muthurwa. Mimi nimefanya Muthurwa, nimefanya mkokoteni Muthurwa. Hata ukiona vizuri niko na alama hapa nilipata Muthurwa. Juu ya mkokoteni. Nilikuwa mdogo na sukuma mkokoteni. Nikutana na madhe mama hapo anaitwa Han. Ni Mkikuyu, alinisupport. Hata aliniuliza, "Hey, sasa wewe ni mkale wa wapi?" Chokora. Na ulijipata aje Nairobi? Kama wewe ni mdogo. Hey, akashindwa hata. Nikamweleza story yote vile nilitafuta bahati nikakosa na nikaenda kwa street. Kumbe mkoro alinipost. Alichukua picha. No, before hata anipost, akanisupport akaniambia sikujanga hapa kwa grocery. Alikuwa na grocery huko Muthurwa. Akaniambia sikujanga kwa grocery yangu. Uache hizo mambo za kuokota okota huko. Kujanga hapa at least uniitianga customer. Nitakupea. Kumbe nilisahau kuweka nini.
Endelea tu.
Nikamwambia at least unaweza kata. So
Aha, endelea tu na story.
akaniambia
Aha.
unaweza kuja kunitia clan 1 2. Hata angalau nipate clan wawili watatu, kwa utakuwa umeita nitakupea ya kukula hata kama ni sapa ama nini. Nikafanya hivyo. Kwa ile harakati ya kuita clan, pale nilipikaka picha akanipost akasema I lost kid all the way from Rift Valley na alikuja Nairobi kutafuta bahati Kenya. Sorry.
Achana tu na simu kwa explain tu. Aha.
Acha nisime simu lakini.
Aha, endelea.
Alinipostingi na nikaonekana mtandaoni, ikatrending kidogo. Management ya EMB ikapata. Na hivyo ndio nikatafutwa huko, nikapatikana na EMB, nikapelekwa studio, mahojiano 1 2. Nikapeana Nikaimba vile okay, nikajieleza vile ningeweza kufanya music na mbona natafuta bahati na mbona nataka kusapotiwa. Na hivyo ndio maisha yangu ikaanza under EMB, but nilifanya huko behind nini, I was not, sikuwa exposed juu so, unajua wasanii wengi hawezi rush things like amepata msee leo, amepata amepost.
This Aha.
So nilikuwa tu under EMB but kama songwriter. That was 2022 23. Yeah.
Okay. Sawa sawa. Aha. Ken Bro watching live from Kipsitet areas, muulize msanii kama anaweza niimbia latest song yake. Do you have a latest song?
Yeah, niko na latest. Actually nimerelease leo saa 6 mchana. Ni heartbreak tena. Watu wengi wasiniulize mbona nimeita, wataniuliza mbona nimeimba heartbreaking songs. Ni kwa sababu every time nikiwa in my low moods nafikirianga kuingia studio.
Okay.
So tena hii ni heartbreak song but haikuwa a real one like nime heartbreakiwa nikaingia studio kama the last two. Hii tu nilifikiria watu wengi wamekuwa wakipitia heartbreaks, wengine wanapost nini na nyimbo mingi sina makingi TikTok ni za heartbreak. Nikaamua tu acha niimbe a heartbreak song dedicated to all heartbroken single ladies and men kuhusu nini.
Okay.
So nyimbo yenyewe inasema usione ukajiona una date uko sawa, ama kwa sababu unapendwa sana ukajiona uko sawa, au haitafika uachwe. Mapenzi ni kitu unaweza pendwa leo, kesho uachwe.
Enyewe.
Unaweza pika picha leo upost, kesho umeachwa asubuhi. Sasa nikaimba nyimbo inasema usione, na nyimbo yenyewe inasema usione ile nimi komie, usione akile nami komie, usione ile metonene, usione akilen kialelchi ne. Heartbreak ko ng'wan we ikose meichi, kirire iman ako ane komamuchi. Heartbreak ko ng'wan we ikose meichi, kirire iman ako ane komamuchi. Penye napenda sana kwa hii nyimbo ni venye inasema kiachomane nani nantupche ak noni kitikeni muguleldo saiti komaker komie king'alan weekend akolen besti besti eiye kikimoswon ako masukuti. Actually hii nyimbo naipenda sana na nimerelease leo saa 6.
Wow.
That's a audio song. Nimeweka hiyo picha nilikuwa kwa poster. Na nilikuwa nimesema actually ningefaa kurelease video leo, but management ikani delay. Not management, my director akani delay kidogo, but naelewa. But video itakuwa soon. Next week nitaweka hiyo video. Na mi naomba tu sana na naomba walai mnisupport kwa hii nyimbo. Hata ma MC akina Brobox. Kwa nyimbo ya kwanza ile ya Mukanget niliwataja wote. Nilitaja kina Brobox, nikataja kina Kilel, nikataja Sweet Star. Nilitaja wote kwa hiyo nyimbo ya kwanza. Lakini sasa hii naomba sana mnisupport. Ukisikia chorus yenyewe na usikize stanzas, nilipea time to kurecord. Yeah.
Okay. Kole Chepchichir Glenda kole tos kiripangan launch ako in kototom ipangan anan ko kiripangan tunaweza kusupport aje? Utuambie your phone number, YouTube, TikTok na Facebook account yako. Unaweza ambia.
Okay. Nilikuwa naomba sana na nimekuwa nikiomba every time naamka naomba namwambia Mungu, ikiwa one time nitasikika ama nyimbo yangu i make it. That first song, hiyo first song yangu ndachumulisha na ile zingine na nifanye launch.
Okay. So sasa hujafanya launch?
Sijafanya launch yoyote, but niko na homecoming napanga.
Okay.
Homecoming inaweza fanyika Kabarnet.
Okay.
Sijajua ni which location, nini restaurant nini, sijajua ni wapi haswa, but ni Kabarnet.
Okay. Sasa juu ya time uko na tos imwochi nee ina wasanii wenzako Ak ikochi kora ng'olyon biik chewochenin kong'eten your fans ak biik chewochenin kong'eten komosta noton nebo Baringo. Najua kuna watu wengi wanakuona huko home wanasema leo lazima tumuone mtoto wetu akiperform huko, aki nini Kass TV akifanya interview yake. So waongee na wao, wape neno kwanza wasanii, kwanza waambie kitu, alafu sasa uongee na mafans wako. Alafu naomba tu kidogo uweze kuongea kwa lugha hata Kikalenjin ndio waweze kuelewa.
Okay, netai ang'ololi iman ingawa Kikale naongea vizuri, ila nimechanganyikiwa. Maimata madhe yangu ametoka upande za Bomet.
Lakini hakuna shida, wewe jaribu tu kidogo tu.
So unapata lugha yangu imepotea kidogo, imechanganyikiwa Kinandi, Kitugen na Kipsigis.
Okay.
Lakini ang'ololi very sure.
Okay.
Ako kurecord arekodeni Kikale vizuri.
Okay.
Manye stress. Juu unajua kuwa artist unafaa kuwa na hiyo creativity na nini.
Yenyewe.
So ang'ololi ine gaa komie. Kutit kaa ami sawa.
So mwachin ng'olyon aenge fans chekuket chewochenin sahi from various parts of the country.
Okay.
Imwochi ng'olyo kidogo, wanakuwatch ako kasin.
Okay, asante. Ameche amwa one on one, hii iende side za Baringo. Alechi naomba support sana. Support zenu kwanza, support nataka ameche kotaune kaa. Si isi makele kamwa kotaune kaa, komelen kale kotaune ng'en Moi, sababu kale area ko ng'en Moi. No. Baringo entirely, ningeomba sana wanipe support kwa kimziki. Very. Aya, msanii mmoja sikumtaja, Bruni Star. Bruni Star ni my friend, niko na namba yake. Sijaifikiria kuulizia project yenye yeyote. But ningeomba sana before nifanye collab, kutoma collab ak biik chebo sang, maybe South Rift, ama niende side za Rift, za Eldoret, ama wapi. Hii nishafanya na Tsunami, to naomba tu tarudia na Tsunami another song, but another time. Ningeomba kama nitapata time na Bruni Star, tufanye keyai ot aenge nebunu home place. Kama ni Baringo North na Baringo South.
Okay.
Lakini support nasome tugul kabisa ko kameche osupportena biikab Rift Valley.
Unoto.
Yeah.
Ketyin namba chekuk chebo simet, iketyi YouTube account neng'ung, TikTok ak Facebook.
Okay, my namba yangu ya simu, haswa kama unataka kunisupport, M-Pesa namba ni 0768 00 7895.
Rudia.
0768 00 7895. Itakupea Damian Kipkoech Kipchumba. That's my ID name. Yeah.
Sawa sawa. Aha, peana sasa salamu kufikia familia yako, friends, all those na fans wako.
Okay. Upande ya salamu, ningependa kuwasalamia wote wako live na watu wenye wote wana watch wakiwa Machakos, wakiwa upande za all places, kwa sababu mi clients wangu wengi, no, not even clients, mi fans wangu wengi wako side za Nairobi, wengine side za Machakos wengi, ukienda South Rift, alafu nyumbani. Alafu sasa penye nimesomea, mi nimesomea Uasin Gishu.
Wow.
Lakini entirely, wenye wana watch live, wherever you are, nasema tu asante. Ningependa support yako. Kwanza uingie pale YouTube, tafuta Damian, fanya subscription, ongeza kwa hiyo bell, weka bell. Sorry, actually sikuzima simu.
Tuendelee tu.
Usupport, share, na walai utabarikiwa.
Asante sana.
Alafu wale watanisupport kwa M-Pesa, nasema asante. Na nitakutafuta, tutaongea one two na tutapanga mengi.
Oh.
Okay, kando na music, mi nafanya photography hapa CBD Nairobi, along Tom Mboya Street. I think mmekuwa mkifuatilia kina Karen C. Aki Karen C, salamika popote ulipo, kina Ida, kina Beatrice Kiptai, anatoka huko kwetu Baringo. Hao ni fans wangu number one, wanisupportingi music na photography.
Wow.
Aya, kina Kirui, kina Elisha Kirui tena, Korir. Aya, ningependa tena kufikia kina Bernard Korir, wengine wao wenye hatujaongea sana na wao.
Okay.
Naomba support yenu, kama ni TikTok, walai mnisupport.
Na natumai tutafika mbali na sitaiwasahau, like sitasahau ile support yote mmenipea, siwezi sahau.
Enyewe. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Akoi yon chitab Kalenjin ko kakeityi let nebo tetutiet noton nebo Talent Central, ako en betutab rani kokitinye tienindet nekakonyo nekikuren Damiann, kakonyo studio kako explainen the story nenyin. Among'u ale kakokas biik chechang en biolon, biik chekawochenech, chekakosubech, ak alechok biikab Kalenjin kongoi mising en support agetugul nekirokochi tienikyok. Kongoi kora mising en sautik, tam kelelen indou sautik korubot support nan inyoru chito nemomuche kosupporten, lakini kokamuch kosochi chito sikomuch kobor ak kosulda tuguk alak tugul cheyoe. So kewekwak kongoi biikab Kalenjin, kongoi kora amun karosubech kong'eten kangenam tetutiet akoi kakeit ireu. Kitesetai kora kewekwak kongoi. Next time kora ketuiye kora en time neuni sikemuch kora kediscussen ak kora kekas interviews koyob tienikyok. So kiwekwak kongoi chitab Kalenjin ak amokwok kit age tugul nemie.